Dada, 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 naomba usiondoke. Nasi azidi kumwita dada yake asiondoke. Dina anageuka na kumtizama. Naomba dada, naomba usiondoke. Nasi anazidi kusisitiza. Dina hamjibu kitu. Wanafungua mlango na wanaondoka. Dina, Ailini, Jaki na Mary na wasichana wengine wamejipanga barabarani wakijiuza. Gari inakuja na kusimama mbele yao. Wote wanalikimbilia. Dereva anafungua kioo. Dereva alikuwa ni Joka, mbaba fulani mwenye mwili mkubwa. Ingieni wewe na wenzako watatu, Joka aliwaambia. Haraka haraka Dina, Ailini, Jaki na Mary wakaingia kwenye gari na gari likaondoka mahali hapo. Wakiwa barabarani, mara gari linasimama. He, ndio tumefika mwenzangu, Mary aliuliza huku akitaka kufungua gari. Yesu aliyekuwa amekaa kiti cha mbele ya gari anageuka na kumwangalia Mary huku akimwonyesha bastola. Nyamaza we malaya. Kwa usalama wenu fanyeni kila nitakachokuwa nasema, sawa nyie kenge? Waliingiwa na woga na wote wakaitikia kwa kichwa huku wakionekana kuwa na wasiwasi mwingi. Joka, hebu fanya haraka tuondoke. Joka anatoa plasta na vitambaa kwenye mifuko ya viti na kuwafunga Dina, Jaki, Ailini na Mary midomo yao na macho. Kisha anawasha gari na kuondoka. Baada ya masaa machache wanafanikiwa kufika kwenye jumba kubwa sana. Wanaingia kwenye sebule kubwa ya jumba hili. Kisha Joka anawafungua macho na midomo. Baada ya kufika kwenye sebule hii,